Mpendwa mtazamaji na msikilizaji Tumaini Media, leo tumeanza Juma Kuu, Jumapili ya Matawi, na kukumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Masomo ya Dominika ya leo, somo la kwanza linatoka kwenye kitabu cha Nabii Isaya sura ya 50 aya 4 hadi ya 7, na somo la Injili linatoka kwenye kitabu. Somo la pili linatoka kwenye kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 2 aya 6 hadi ya 11, na somo la Injili ni historia ya mateso ya Bwana mwaka A. Ni somo refu kutoka katika kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 26 aya 14 hadi ya 27 na aya ya 66. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji Tumaini Media, katika kumbukumbu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunaokumbuka zaidi upendo wa Mungu kwetu kwa uhiari wake na kwa kumtoa mwana wake wa pekee kwa ajili yetu kuwa kafara ya ukombozi wetu. Katika kumbukumbu hii, siku hii ni muhimu sana kwa sababu ina jukumu letu kudumisha upendo huo wa Mungu kwetu na kwa kuishi sawasawa na maagizo ya Mungu. Katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 50 aya 4 hadi ya 7, Nabii Isaya katika somo la kwanza tunaona jinsi anatabiri na kuzungumzia jinsi alivyofedheheshwa Bwana wetu Yesu Kristo katika harakati za kutukomboa. Isaya anazungumzia utayari na uhiari wa Yesu katika kujitoa na kukubali kuaibika kwa ajili yetu. Bado muhimizo wa siku ya leo ni sisi kuutambua na kuuishi kwa uaminifu upendo huu mkubwa wa Mungu kwetu sisi. Katika somo hili la kwanza tunajifunza mambo makuu matatu yafuatayo. Jambo la kwanza, kulisimamia kusudi la Mungu. Mpendwa, Nabii Isaya anazungumzia kujitoa kwake kwa ajili ya watu bila kujali mateso na maumivu. Ni wazi kuwa Bwana wetu Yesu Kristo alilitazama zaidi kusudi la Mungu ili kuukomboa ulimwengu. Aliyadharau mateso yake na aibu na kaukaza uso wake katika kuhakikisha anatimiza kusudi la Mungu. Na fundisho la tatu, kutegemea msaada wa Mungu. Mpendwa, katika somo la kwanza tunasoma jinsi Isaya anavyokiri msaada wa Mungu. Anasema kuwa najua Bwana atanisaidia. Ni wazi kuwa hatuwezi kushinda pasipo imani thabiti juu ya msaada wa Mungu kwetu. Tuepuke hofu tunapopitia changamoto, tumtazame Mungu. Tuamini kuwa yeye ndiye msaada wetu katika mazingira yoyote, haijalishi ni magumu kiasi gani. Kama tukiishi katika kumpenda Mungu na kuzitii amri zake, daima usiogope kumkimbilia unapokuwa katika changamoto. Amini uweza wake na msaada wake katika maisha yako, uchumi wako, ndoa yako, upadri, usista, biashara yako, elimu yako, kazi yako na kadhalika na kadhalika. Mungu naye atakusaidia. Katika somo la Injili Mathayo sura ya 26 ya 14 hadi 27 na 66 au Mathayo 27 11 54. Siku hii ya leo tunapaswa kuiona kama siku ya Wakristo kutulia na kutafakari kwa kina, na jaribu kutafakari jinsi mtu anavyoweza kufa kwa ajili ya kumtafuta mwingine. Maana kwa sababu ya dhambi zetu itupasa sisi tuwe watumwa ili tuishi umauti wa milele katika moto wa jehanamu. Lakini ni upendo wa Mungu uliomfanya Yesu ateswe na afe ili sisi tuwe hai.
Mpendwa, tuliposoma mateso ya Yesu sio kazi rahisi, na tukumbuke kuwa hili lilikuwa ni Yesu mwenyewe aliyekuwa na mwili wa nyama kama sisi, na kakubali kuteseka na kuaibika hata kifo cha aibu. Sasa sisi tuithamini kazi hii aliyofanya Yesu kwa kutunza na kutenda mema, tukikataa na kuikimbia dhambi daima. Mpendwa, Bwana wetu Yesu Kristo angeweza kukataa kuteswa na kuaibika, lakini kwa kulijua kusudio la Mungu na kutaka daima kutimiza mapenzi ya Mungu, tunaona Yesu alikaza mwendo kwa kunyenyekesha hata mauti ya msalaba. Nasi pia tunapaswa kuvaa unyenyekevu hali tukitimiza mapenzi ya Mungu. Tusiwe na hasira wala kiburi, kwani kiburi hutuweka mbali na kutimiza mapenzi ya Mungu. Daima unyenyekevu unatusogeza karibu na Mungu na humfanya mtu kumwona Mungu na Mungu naye akujishughulisha na mambo yetu. Tuishi daima katika unyenyekevu kwa mfano wa Yesu Kristo Bwana wetu. Wapendwa katika Kristo, tutende namna pekee, tusimshangilie Yesu tu, bali tukae na tuishi upendo kati yetu sisi na wenzetu, na ndio maana tutaishi ukombozi. Tuingie basi katika wiki hii takatifu ya mateso tukimwomba Mama Bikira Maria na watakatifu wote mbinguni waandamane pamoja nasi ili tuweze kweli kuona utukufu wa Mungu katika wiki hii takatifu tunayoanza hapo kesho. Nawatakia Dominika njema ya Matawi, na tafakari ya leo imeletwa kwenu nami Padri Henry Rimisho, mwadhiri Chuo Kikuu Ardhi Dar es Salaam, na vilevile ni mlezi na mshauri karismatiki Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.